Ni watoto wazuri, lakini wamekuwa mateka. Wababeli wamewateka. Lakini ni nani anayeweza kuwatoa kwenye mateka? Tunapaswa sisi kanisa la Mungu kusimama kwenye zamu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama kwenye zamu yetu. Tusiposimama kwenye zamu yetu tukajiona ni sisi ni sisi, tunaweza tusitimize kusudi la Mungu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, lakini kwa ajili ya dunia nzima, lakini pia hata kwa ajili ya maisha yetu na hata ya watu wengine. Kwa Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sijajua Mungu amesema na wewe mangapi, lakini Mungu atusaidie. Najua kila mmoja ambaye Mungu amemuita amempa assignment ya kufanya. Na hiyo assignment ya kufanya usiidharau, ni kubwa. Kwa sababu ndio Mungu aliyokuitia hiyo. Kama ni kuomba, funga, omba. Sio lazima mchungaji ajue kwamba leo fulani yuko kwenye maombi anaomba. Wewe funga, omba. Katika ulimwengu wa roho Mungu atasema na mchungaji kwamba bwana, hapana, kuna mama, kuna baba, kuna kijana mmoja hapa anaomba na ana mzigo kwa ajili ya kazi ya Mungu mahali hapa. Mungu atasema na yeye. Lakini tusikae kusubiri kwamba labda paka labda niambiwe. Kila mmoja asimame kwenye zamu yake. Kila mmoja asimame kutimiza kusudi la Mungu kulingana na Mungu alivyomuita, ili tuweze kuponya vizazi vyetu, tuweze kuponya taifa letu, lakini tuweze kuponya hata dunia nzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Mmomonyoko wa maadili ni mkubwa. Leo vijana wa kiume sio kwamba wanatamani tena kuwa vijana wa kike, wamejigeuza kuwa vijana wa kike. Yaani Mungu kamuumba ni kijana wa kiume, lakini yeye kajigeuza kuwa kijana wa kike. Ni shida. Na sasa hivi watu wanaona ni kawaida tu. Yaani wanaona ni kawaida. Kwa sababu tayari Wababeli wamekwisha kuteka kwenye mitandao ya kijamii huko. Ni kwa mambo yanakoanzia huko. Bwana atuponye. Kanisa linapokuwepo maana yake linatumika kuwa ni suluhisho la kuombea. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu ukienda kwenye serikali wanasema haki za nani? Za binadamu, si ndio? Na kuna mamlaka zinazosimamia hizo haki za binadamu. Na wanasisitiza juu haki za binadamu, binadamu sio na uhuru na nini. Kwa utakuta kule serikalini wanabanwa. Lakini sisi tunayojua kweli ya Mungu tunasimama kwenye kweli ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Tusimame kwenye kweli ya nani? Ya Mungu. Kwamba hapana, hakuna haki za binadamu za namna hiyo. Tuna haki ya binadamu ya kuishi na kumwabudu Mungu. Hatuna haki ya binadamu ya namna hiyo. Huo ni uchafu kama uchafu mwingine. Huo ni ushetani kama ushetani mwingine. Na ni roho kama roho zingine za mapepo na majini na za maajenti wa kuzimu. Tuzikemee kupitia jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Hapa juzi kati pale kazini kuna bwana mmoja alipita. Ni wa taifa fulani, sio Tanzania. Walikuja wawili na Mtanzania mmoja. Wakapita pale. Wana miboksi yao kama mitatu mingapi hivi. Wana vitabu. Na wakati wamefika wakaonana na bosi, akawaelekeza kuja kwangu. Nikakutana nao. Nikaanza kuhojiana naye. Anaongea ni taifa fulani, anaongea Kiingereza cha taifa fulani fulani huko. Sitalitaja. Akaanza kuongea. Nikaambia nini madhumuni ya hivi vitabu? Akaniambia, nikaambia okay, fungua. Twende kurasa baada ya kurasa, tusome, tuangalie dhamira yake ni nini. Baada hapo nikamwambia sawa, viache, na sisi tuna wataalamu wetu watavipitia. Baada ya kuvipitia tutajiridhisha. Baada ya hapo tutakupa feedback, tutawapa watoto au hatutawapa watoto. Yesu atusaidie sana. Kwa sababu sio kila kitu ni chema. Kuna vingine vinakuja kama vina wema, lakini ndani vina uharibifu. Na lazima tujue namna ya kuzitambua hizo mbinu za shetani. Yesu atusaidie. Na sasa hivi shetani jamani, hadi kwenye makanisa ameingia. Ameingia huko.
Mtu anambia bana kwenye ni nini? Style si style tu. Hiyo style imetoka wapi? Sawa, ni style imetoka wapi? Umeiona wapi? Sijui nini. Unajua huyo aliyecheza hiyo style aliitoa wapi? Ana maagano gani? Yesu atusaidie sana. Si kuna mtu ananielewa eh? Ni sana hata wachezaji au wa mpira huko unaona wanacheza cheza. Mwingine labda akifunga anafanya sio nini. Unajua amefanya kwa sababu gani? Wewe unajua kwa nini anafanya hivyo? Pengine huko anajua yeye na mikataba yake. Kama utakapofanya kitu fulani, alafu sisi Yesu atusaidie. Sasa wakati mwingine pasipo kujua kanisa na sisi tunaiga ni fashion. Alafu ndio kitu ambacho kinakuja kupoza kiroho cha kanisa. Yaani mtu anabaki kama ni huduma anaimba, anaimba mpaka jasho linatiririka, lakini bubujiko la rohoni halipo. Akiwaangalia watu wamemkodolea macho kama samaki wanaokaangwa. Ndio, wimbo ni mzito kwa sababu kuna vitu unakuta mtu mwingine ameingiza ambavyo pengine hajui, anaona nikiingiza hiki ndicho kitawavutia watu, kumbe hakuna.